Jambo na karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Takwimu na mimi ni Richard Lucky.
Where you I will be
Brazil. Wanasayansi wamebaini kuwa vipande au molecule vya sumu ya nyoka aina ya Wishmok kutoka Marekani vinaweza kutolewa na kuwekwa kwenye mwili wa mwanadamu ili kupambana na kirusi cha COVID-19. Majaribio yalifanyika kwenye mwili wa nyani na yalibaini kuwa vipande hivyo viliweza kusambaratisha 75% ya virusi vya COVID-19.
Sumu yake ina uwezo wa kuua watu 16, lakini pia sumu yake inaweza kuwasaidia wanasayansi kutengeneza dawa ya kupambana na korona.
Hofu iliyopo kwa wataalam hivi sasa ni kwamba je, watu wa Brazil na mataifa mengine wataona kama hii ni fursa ya kuanza kuwinda nyoka ili kuweza kupata sumu, wakidhani kwamba inaweza kutibu COVID-19, kumbe ni kipande tu. Na hapa tunaungana na mtaalamu wa maliasili, uwindaji, virusi na sumu za wanyama na wadudu kutoka Kigoma. Naam, mtaalamu.
Asante sana Richard Lucky, niko hapa kama ulivyonipa sifa zote. Kwa nini tena nijita?
Wewe unadhani sasa hii ni fursa kwetu sisi kama wawindaji kuanza kuwinda nyoka?
Ndiyo, kwanza ni fursa kubwa sana kwa sababu ukiangalia huu ni msimu wa manyoka kwenda kutafuta maisha yao kule ndani kwenye msitu, na sisi hapa tunaenda kutafuta mavipande ya manyoka. Kwa hiyo yani ni faida kwa pande zote mbili, tunawapa visusio na wenyewe wanatupa mavipande, inakuwa draw draw. Pia itasaidia sana, sio kwenye sekta tu ya mawindaji, kwenye sekta pia za afya na masomo ya maabara huko. Itasaidia sana kuongeza viwanda, kuongeza na mavitanda huko hospitalini. Tazama pale, kutokana na hivi vyombo vya hafifu vya hawa wawindaji wetu, virungu na mishale vidogo, itasaidia sana kuongeza vitanda hospitalini pale wagonjwa watakuwa ni wengi kutokana na mawindo ya kudundwa na hao nyoka.
Na mtaalam, huku Tanzania pamoja na teknolojia yetu kwenye sekta ya afya inayokuwa kwa kasi, tumeshindwa kufikia hatua ya kuweza kuona dawa itokanayo na sumu ya nyoka. Wewe una lipi la kutushauri juu ya hii miwani mipya ya Baba Levo?
Asante sana kwa swali hili mzee. Wakati wa utayarishaji wa hii nyoka, tuna hii sumu tunahitaji electro poison light deficiency magnificent. Inasaidia sana pale tunapoangalia kuangalia zile sumu. Hata hizi ma electrofigi hivyo hivyo mlivyosikia ipo kwenye miwani mikubwa kama miwani ya Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo anatupromoti sana mtaani kuona masumu huko mitaani, inasaidia sana. Yaani pia inasaidia sana wawindaji, mimi nashauri sana wavae sana miwani kwa sababu hii miwani inasaidia sana pale watakapodungwa na nyoka kutokana na vifaa vyao hafifu, wapelekwe mahospitali makubwa wakionekana wana hela. Sawa. Na sababu nyingine ni hao wawindaji wavae sana hawa mamiwani ili kupunguza maambukizi ya uviko 19 kutokana na njia mbadala. Tumekuwa tukiona kwamba uviko 19 inaongelewa katika sehemu nyingi nyingi. Hata ukitazama wewe sehemu ya kuchukuliwa temperature ya nani ya uviko 19 tunaijua ni sehemu tofauti kabisa na tulivyokuwa tunaimagine. Kwa hiyo uviko 19, wawindaji wavae sana sana hii miwani kupunguza maambukizi ya uviko 19 kupitia njia mbadala kama nini, kama macho. Asante sana Richard Lucky, naleta kwako kipindi pendwa na naamini wawindaji wananisikiliza vizuri. Alafu kuna mkutano, naomba tukutane mkutano.
Naam, huyo ni mtaalamu wetu Dr. Hilary kutoka huko Kigoma, na tunaungana pia na mwanaripota wetu kutoka Mwanza atueleze kwa ufupi kabisa watu wamelipokeaje hili swala la kugundua sumu ya nyoka. Je, wawindaji wameanza kuwinda nyoka ambao ni kitu hatarishi sana kwa afya? Na naomba sana isije ikatokea huku nchini. Mwanaripota Omar kutoka huko Mwanza, watu wamelipokeaje hasa swala hili la sumu ya kipande cha sumu ya nyoka kuweza kutibu COVID-19? Sikujua na yeye yuko mawindoni. Naomba Hiki kipande kitakuwa ni cha zamani kidogo kutokana na ubovu wa mitambo hapa studio, ndo vipande vya zamani huwa saa nyingine vinakuwaga vinarushwa. Huu mwanaripota aliwahi kuwa muwindaji. Naomba sasa tumkaribishe mwanaripota wetu rasmi kabisa. Mwanaripota Omar kutoka huko Mwanza, wewe unadhani hiki kipande cha sumu ya nyoka taarifa yake imepokelewaje na wananchi wa huko, na unahisi itawasaidia labda kufanya uchunguzi au na huko pia wawindaji wameshaanza kuwinda? Kumradhi kutokana na ubovu wa mitambo hapa studio kiukweli. Hii ni takwimu na mimi ni Richard Lucky. Karibu tena. Uoga kwenye jamii ya Kimasai huku nchini Tanzania ni jambo ambalo halijulikani kabisa. Huwezi ukamkuta Mmasai yani anaogopa. Mmasai ni mtu ambaye hajui kabisa kuogopa, yani yeye uoga kwake yani ni kwanza ni neno ambalo halipo kabisa yani. Na tumekuwa tukiwaza kwa muda mrefu yani kinachowapa huu ujasiri ni nini hasa, kwa sababu kuna stories zinatembea kwamba wao ni watu pekee ambao wanaweza wakaua simba, yani vitu kama hivyo. Oldonyo Lengai ni mlima ambao unatambulika kwa tabia yake ya kutema volkano mara kwa mara, na zipo jamii za Kimasai ambazo zinaishi karibu na mlima huo na zimeshaviambia vyombo mbalimbali vya habari ya kwamba haviogopi kufa hata kama ni kwa hiyo volkano.
Kwa hiyo nataka tuhame kwa sababu tunaogopa mlima, kwa maana tunaogopa kufa. Sasa mbona wengine wanakufa sana huko, wanakufa na makorona nini, wewe utakimbia wapi? Kwa hiyo nataka watu wakimbilia wapi?
Nisema ujue huyu kijana mimi hajanishtua, naomba msikilize huyu dada.
Hatuogopi kwa sababu akilipuka tunaenda karibu na milima, tunachinja, tunapiga magoti, tunamuomba Mungu.
Ngoja kwanza, ngoja mimi naomba usikilize hiki kipande vizuri alafu tuje tukiongelea hapa.
Akilipuka tunaenda karibu na milima, tunachinja, tunapiga magoti, tunamuomba Mungu.
Imagine mwanadada huyu wa Kimasai anasema muda ambao volkano inatoka mlimani, yani muda ambao ndo inalipuka, yeye huwa hapo ndo muda ambao anaenda kukaa chini ya mlima na kuchinja. Akishachinja ndo anasali, hapo volkano inalipuka. Kenya, raia wameshuhudia ajali mbaya sana kati ya ambulance na chombo cha moto ambacho bado hatujajua ni chombo cha aina gani, na kumekuwa na maswali mengi sana baina ya wananchi na pia baina ya waandishi wa habari kama sisi, na bado tunafuatilia ili tuweze kujua hicho chombo ni chombo cha aina gani.
Aenda kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazima moto ikakuza ikawakondolia wote.
Tutafanya utafiti wa kina kabisa na tutawaletea majibu yaliyo sahihi. Hii ni takwimu na mimi ni Richard Lucky. Naam, tunawashukuru sana DT8 Classic Wear kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kama unahitaji mashati makali sana, mashati mazuri kupita kiasi na kwa gharama nafuu sana, yani unaweza ukafikiri anapata hasara huyu jamaa. Fika pale Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Mchikichi, au wafuatilie kwenye page zao za Instagram, I mean page yao ya Instagram kama DT8_classic_wear. Kama zote hizo hapo ni ngumu kufuatilia, wapigie 0765 132 143. DT8 Classic Wear wanakuambia quality shirts at an affordable price. Karibu tena, mimi ni Richard Lucky. India, kwenye jimbo la Gujarat, Ipo mila moja ambayo inaheshimika sana na kuwafanya watu waweze kudumu kwa muda mrefu katika mahusiano yao ya ndoa. Yaani, kama ndoa ya kaka mtu imevunjika, mila hiyo itamtaka dada yake pia avunje ndoa. Yaani kama kijana ameshaingia kwenye ndoa na kwa sababu yoyote ile ndoa hiyo ikavunjika, kama dada yake alikuwa ameshaingia kwenye ndoa pia, ndoa yake italazimika kuvunjika kutokana na matakwa ya mila hiyo. Ndio maana tukawa tunawaza hapa, kwa mfano huu utamaduni ungekuja kutumika kibongobongo labda hapa hivi, tukawa tunasema labda zitakuwa mpaka sasa hivi zimesalia ndoa ngapi? Anyway, tunaungana na mwanaripota wetu kutoka India akituambia kwa undani kidogo juu ya swala hili na mambo yake yanavyoenda. Naam, mwanaripota wetu, karibu sana. Ni kweli kwamba hii mila ipo na ina faida gani sasa huko India? Yaani ni faida ambazo zinaonekana au ni mila tu ambayo inasemwa kwamba ipo?
मैं अपने tweet, Instagram पर आप सबके कमेंट्स पढ़ता हूँ। पिछले दिनों से कुछ ऐसा लग रहा है कि आपके दिल में कोई गुदगुदाहट गुदगुदा रही है पल पल दिल के पास के नए गाने के लिए, है ना? तो दोस्तों, हम 27 अगस्त को नया गाना।
Naomba uniwie radhi sana mpenzi mtazamaji kutokana na ukosefu wa wakalimani kwenye vipindi vyetu, ila naomba hii siwe sababu ya wewe kuacha kusubscribe, like, comment na kushare kipindi hiki na vingine vilivyopita na vingine vitakavyokuja. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, usikose kuungana nasi katika vipindi vijavyo. Mimi ni Lucky Richard Lucky.